Kule umekewa mewa na Mungu na unasema Mungu amenena. Amenena wapi? Bwana Yesu asifiwe. Basi kama amenena, si uende uponye. Ponya sasa nchi yako. Baraka baada ya Joshua kusikia neno la Bwana, wana wa Israeli walitafuta kiini kinachowala na wakaelewa siri. Kwa nini leo kanisani shetani anameza watu? Mapepo inakanga kanisani, ndugu yangu. Ninyi wenyewe kanisani mnaonana uchawi, mnachukiana katikati ya wa praise and worship, hawaongeleshani. Mko hapa mnasema hainuliwe Bwana yupi yule? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Na Isaa na Mutaia waongeleshani. Kwa chuki hakuna Mungu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ni lazima wakati tutaacha, pointi moja, wakati tutaacha uovu, Mungu atatembea nasi, hatatupa siri za ushindi kama vile alivyopea Joshua na wana wa Israeli. Sasa ninapofika pale, sikatai masomo, lakini naona shida yetu ni kutumia masomo pasipo hekima ya Mungu, ili masomo ikafanye kazi. Haleluya. Masomo ikafanye kazi. Ni lazima tuombe Mungu kwanza, tuelewe Baba, ili ukimwi ionekane ilipata nafasi wapi na ni dhambi gani tulifanya ili kansa ikule mpaka ndani. Ilianza kwa matiti, ikakuja kwa ngozi, iko hata ya mifupa leo, iko hata ya damu. Yaani inachekelea kwa wasomi bwana. Mnajaribu kufikiria hii kansa tufanye nini, inaenda mbele, iko kwa damu, bali kuna uhai wa mwanadamu na muiwezi. Haiwezekani hata msome vitabu zote duniani. Siri ni kuacha dhambi. Kwa hivyo shetani ama mchawi hautamwekea ukuta kama unatembea katika dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa chukua mawe ugonge mchawi wa mawe, ndio hiyo. Na hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Wewe mwenyewe unajielewa, mimi mwenyewe najielewa. Ni nini nimeweka katika moyo wangu? Ni siri gani nimeweka katika moyo wangu? That's why wanajaribu mambo na haiwezi faulu. Wana wa Israeli walikuwa wanajaribu na hawawezi faulu. Leo hii wasomi wanajaribu hawawezi faulu. Rais amejaribu kuondoa vita, hawezi faulu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeomba maandamano isiishe, iliisha. Tuliomba maandamano iishe, iliisha hadi wakati wake. Kwa sababu sisi tumekuwa vichwa ngumu, watoto wetu lazima wawe vichwa ngumu, na bado inakuja na itakuja zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, tumeomba tukaomba tukaomba tukaomba, mvua imekuja, ilikuwa inaenda mpaka na magari, magari inabebwa bwana. Haleluya. Tukaomba tukaomba tukaomba, korona ikakuja yani kuna mfalme alikuja dunia hii, kila mtu akasikia ajarie. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaambiwa waende sindano ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nani alienda? Inua mkono. Wewe si ulidungwa wewe? Si ulidungwa?
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ujinga sasa, unaona masomo, ile shindano ilikuja kuonyesha ndio imekomboa. Unaona, wasomi waliona walifaulu, sasa ingine itakuja zaidi iwapite akili. Unaona, Mungu ameweka majira hadi dunia itakapojua ya kwamba inatembea katika giza, ya kwamba inatembea katika dhambi, hadi ibada zitakapobadilika, Mungu anene katika ibada peke yake, sauti yake isikike, si sauti ya mapepo. Wewe umetoka wapi? Toka, ndio hiyo, kamata, vunja, achilia moto. Moto gani hiyo? Moto gani? Unasikia waambia siendi. Hapa ni kwe, hapa ni kwe. Na kujua haendi, utamuombea leo na kesho, atakuonyesha sikuenda, lakini hautakuwa utaelewa. That's why mtu mmoja ataombewa miaka mingi sana, hawaonyeshe sikuenda, niliwadanganya. Tulimwambia enda kuzimu na ukamuuliza umeenda? Eh. Ingia kuzimu, unaenda na tena anakimbia, lakini kesho ataanguka pale. Mko wangapi? 20. Kwa hivyo sikuenda, nilienda kuongeza wengine. Hajua inamaanisha awe hamwezi. Lakini mnaonanga hizo ibada za mapepo, watu wanaanguka ndizo ziko na mu. Na anasema nilienda, lakini kesho huyo dada, huyo ndugu utamuona wapi? Na utatoa pepo ama utatoa? Hello? Sasa atakufanyisha kazi na kuambia ushers watakuwa hata mtu, unaona mtu anaenda hivi anauma mwingine anagoga. Sasa unashindwa, ushers ni wakushika, lakini anaweka rasa kwa sababu mtu amewasumbua miaka nyingi, na atawaambia nitawasumbua. Haleluya! Kwa sababu dhambi iko katika madhabahu, dhambi iko katika mioyo ya wanadamu, dhambi iko katika mioyo ya wachungaji. That's why shetani anawachezea karata. Wakati ulianza kumwombea tulienda kumngoja, yaani pepo uniambie ulingoja mshirika. Nitamwambia wewe ndiye hukujitakasa. Wewe umetakasa moyo wako kwa madhabahu, kwa kanisa. Mko wasafi ndiye aone. Kama mngekuwa wasafi angeingia. Yeye ni mchafu, nyinyi ni wasafi. Hello? Kwa hivyo anawaambia nyinyi ni rafiki zangu. Mnapoingia na ingi. Kwa hiyo tuko kitu moja. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo pepo hataondoka hadi wana wa Israeli wajitakase. Na Mungu hataonyesha siri ya kushinda shetani hadi wana wa Israeli wajitakase. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unasikianga umetoka wapi? Eh? Eh? Wengine ukisema oinagera. Sasa tulikuwa tunasifu. Bwana Yesu asifiwe.
Anaonyeshwa ni nani alikuwa anaibiwa. Si anasema uinage, sasa anaingia kwa pepo. Yeah. Sasa ameanza, yeye ameingiwa na hiyo roho. Anadhihirisha ni yeye. Sasa kumjua ni yeye na ako na uwezo, anasimamisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa zinaisha na maisha wanakuja sasa, wanaingia, wanainuka wengine watano, wengine 10 wanakuja kwa madhabahu. Ibada imeisha. Sasa ni shetani aondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo mnaombea huyo mwingine, mwingine anasema anakimbia kwanza, hakuna mwingine anamwendea, ndio huyo mlete, anaenda. Huyu anasema tuko wengi, anaenda kuleta. Sasa na siku naendanga hiyo, ako hapa kwa madhabahu, unaona anakimbia, anaenda kuleta mwingine. Hello, ndivyo inaendanga. Sasa shetani anawaambia tuko pamoja na hamwezi niondoa kwa sababu najua hamjui siri ya kuniondoa. Sasa mlikuwa mnajidanganya, mnaiginagira Mungu. Yeye anainuka he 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 he. Tena hapo na sauti ya umbwa. Nasikia sauti ya umbwa. Imetoka wapi kwa kanisa tena umbwa? Ba. Sauti ya ng'ombe. Nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani anaonekana amekama na mwezi jua. Sababu dada akitoka hapa yeye mwenyewe ako na date kwa roho ya Bwana Yesu asifiwe. Ndugu akitoka hapa yeye mwenyewe ako na mpango wa kando, na tena ni kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na si ati mchungaji ajui, anajua, lakini hizi ng'ombe zile zinakamuliwangwa maziwa asiguzangwi. Ng'ombe anayetupea maziwa ugusi. Basi wai Jacob akienda pale ataitwa ambiwe wewe hapa usivuke mipaka. Na utapewa mandate ya kuhubiri, unapewa mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo usiongelee dhambi. Hapo usiongelee majini. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Tuendelee tusiendelee? Sasa mmeona hatuwezi shetani na magonjwa hatuyawezi. Kwa hivyo kile cha maana, dada yangu, ukitaka ukimwi kuogope, ukitaka hata kuumwa na kichwa kukuondoke, tembea katika utakatifu. Manake neno la Mungu linakujanga kukuonyesha jinsi utazunguka adui yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Joshua alivyoonyeshwa jinsi watazunguka mbele na nyuma. Haleluya. Sasa neno la Mungu linakuonyesha siri ya kushinda adui. Pigia Bwana Yesu makofi. Na kama hauna utatembei katika utakatifu, basi ile sauti jinsi ya kushinda hautaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa masengenyo, kama wewe ni mtu wa kuchukia wengine, chunga sana, chunga sana. Na unajua hapa hakuna rumu ya mapepo. Hapa tuna rumu ya sifa, worship na neno. Haleluya. Na reality hata hiyo ndio msingi wake. We never entertain Satan na mapepo zake. We never entertain. Haleluya. Wewe cheka tu.
Hivyo wewe jishukuru kama utakuwa deacon, kama utakuwa usher wa kanisa, ni kuandaa mambo vile kushika mapepo. Yashika mapepo kwani mnaishi na wao. Unazuia pepo isipige kuhani. Inamfikia aje? Eh? Imepata nafasi wapi kumfikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani mpaka pepo inakuja kunipiga. Na ule moto wa Mungu umeenda wapi kwa wachungaji? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutia nguvu kama alivyofanya na wana wa Israeli ama Joshua ili kushinda. That's why we have no power to conquer the devil. Lakini wakati tutaacha dhambi, wakati tutatembea katika utakatifu, hata magonjwa utakuwa unayasikia, utakuwa unasikia habari. Haleluya. Mungu alituambia, Yesu alituambia katika Mathayo 24 na Romans 13, yani tutakuwa tunasikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wana wa Israeli kuacha uovu, yani wana wa Israeli walikuwa wanasikia maumivu kwa nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Lakini kama hawajaondoa ule uovu, sasa maumivu yalikuwa yanasikika kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiacha uovu, yani maumivu, magonjwa, maradhi, uchawi utakuwa unausikia. Yani kumbe anakuanga. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe anafanya nini? Yaani unasikianga tu. Kwa sababu uwepo wa Bwana, malaika wamekuzingira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu atakupa nguvu, uweza wa ushindi kama vile alivyopea wana wa Israeli na kiongozi wao Joshua. Haleluya. Kwa hivyo kama unahitaji nguvu za Mungu zikufikie, nguvu za Mungu za kupigana na magonjwa, za kupigana na maradhi, za kupigana na falme za shetani, kaa katika utakatifu. Bure mchawi hatazuilika. Na mimi nawaambianga ukweli wapendwa, ati unabebea mchawi anointing na wewe uko na mpango wa kando. Hello? Unabebea shetani anointing na amekupea mpango ya kando. Mpango ya kando ni yake, anointing ni yake. Sasa unasema wewe ni adui wa shetani ama wewe ni mtumishi wake. Pigie Bwana Yesu makofi. Mimi sijasema mtu. Haleluya. Mungu atakupa uwezo wa kushinda vita zilizokushinda zamani, kama vile wana wa Israeli. Yaani ukiondoa tu vita, yaani inakuja automatic, unakuwa awina. Hata magonjwa itakuwa inakukaribia, moto inateketeza. Haleluya. Basi wewe unakujanga hapa ukiwa mgongo inauma kidogo kidogo, na ni kama imenyoroka. Hello? Ni kama imefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna pepo imekemewa. Unajua sababu hapa hakuna room ya magonjwa wala pepo wala shetani. Sasa inaangalia hapa nilipoletwa, eh? Hapa nilipoletwa si sehemu ya aliingia kwa njia moja saba, anafanya nini? Ya? Anafungua njia peke yake tu.
Ndio maana Wakamba wanasemanga shetani anajua kwa waliookoka. Kwa hivyo wewe ukitaka vizuri, jiunganishe na waliookoka ukombolewe free. Haleluya. Haleluya. That's why ulikuja hapa ukiwa unajua kuna uchawi, uganga, kuna maandui zaidi ya usemangi. Unasemanga Mungu, unasemanga nani? Mungu. Wachawi walienda wapi? Na uliwachimbia chini, ulikata mikono yao na uliua watoto wao. Walienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa hekima na maarifa usiokuwa nayo mbeleni kama Joshua. Manake kama Joshua na wana wa Israeli wangekuwa wanatembea na Mungu, yale mapigo walipigwa hawangepigwa kwa sababu wangekuwa na hekima ya vita kuliko adui. Sasa kile kinafanya tugongwe 10-0 ni magonjwa na wachawi, ni kwa kuwa hatuna hekima zaidi yao. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Yes. Have you done? Mchawi anakuua ama anakuchawi kwa kuwa hauna hekima zaidi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi anakuua, anakuchawi tu, anakuja na inakukamata tena, yeye anafanya aje? Ni kujikuna tu, lakini imekufikia. Haleluya. Mwingine anasema kwa mfano, anafanya ametupa mshale. Haleluya. Ndio anafanya hivi. Hiyo usiku utaona adui akiwa anakugonga mchana na itakuja mpaka ikupate. Ishindwe, ishindwe na haribu. Sasa ishaingia, unaharibu nini? Na ishaingia. Bwana Yesu asifiwe. Iko kwa mwili na unaharibu hao. Hiyo ni kuhangaika kwa maana ishaingia. Sasa hiyo ni mahangaiko. Namba 1, utaamuka unajua utasikia pu na punja. Hata hiyo blanketi inatupangwa. Na sasa unajua yule amekuja ni jirani yako ama ni ndugu yako. Sasa utaanza kukatakata huyo. Na mshale isha. Sasa ni yeye unavunja ama ni mshale? Sasa unaona wewe umeona amefanya nini? Ameachilia, imeingia, na ikiwa ndani inakusukuma, inakudanganya uanze kumpiga. Sasa umeachana nayo. Haleluya. Sasa kile cha kushughulikia ni mshale iko ndani ama ni mwenye ametupa? Siko ndani. Eh? Sasa unajua saa zingine ujinga wa kiroho ni mbaya. Wewe nimekudunga mshale. Badala ya kwenda hospitali unakuja kwangu. Si utakufa? Na tena ni ya sumu. Ya sumu ina mishale ya sumu kazi yake ni kuua. Haleluya. Yes. Sasa utanipiga na kama ilikuwa ya kansa, kansa ishaingia. Kama ilikuwa ya ukimwi ishaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hauna hekima ndani yako, hakuna moto, hakuna neno. Sasa itaingia. Elisa yako na anointing lakini mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na iwezi zuia. Ukiwa mwenye dhambi hautaizuia. Hata bwana tu yambia toka. Toka. Nenda kwa mama wazazi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutokaa katika utakatifu, kutoondoa uovu kwa maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo kama unatembea katika uovu na unabeba unatoa dhabihu, ni kazi ya bure. Sasa utakuja uniambie, "Pasa, niliona adui, nilidungwa mshale. Sasa hiyo mshale kulingana mahali iliingilia, nasikia uchungu." Lete ile anointing. Ni wapi? Kwani tunaponya miili ama tunaponya mioyo? Be Alex, lete ile anointing. Kwani pepo anatibu pepo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mimi napenda kufunza ukweli. Waambia mimi napenda kufunza mtu ukweli. Manake sasa nikianza kukwambia pepo itoke na wewe ni mwenye dhambi. Sasa wewe hata makahaba wanaingianga kwa ibada kama hizo. Haleluya. Na wanatoa dhabihu na inakubalika. Hapa kwa hii mlango si wengi wa kuingia hapa kwa hii mlango, na hatushindangi hapa, hata tufungangi. Tunaachanga ikiwa wazi, ati usichezee kwa madhabahu, na madhabahu inasingi. Haleluya. Lakini ikiwa imezingirwa, we basi si utoke hapo, utaona pepo tu anakukimbilia na anakugonga. Lakini kwa madhabahu msichezee, lakini pepo utatoa. Unajisi umetoka wapi kwa kanisa na umezingira madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaweka bodyguard hapa mbele. Mzimu, unajua shetani anaweza ondokea anytime. Bwana Yesu asifiwe. Ah, hiyo nayo haiwezekani. Ndani hiyo haiwezekani. La kuone watetemeke, wewe ndio unaweka ukuta tena wa mwili. Haleluya. Nimekwambia Mungu atakupa hekima na maarifa usiokuwa nayo mbeleni kama Joshua na wana wa Israeli, ili ukashinde vita ukijitakasa. Lakini usipojitakasa hautakuwa na hiyo hekima, utakuwa unashindwa tu. Atakupa njia, maarifa utakayotumia ili uwe mshindi kama Joshua. Njia na maarifa ili uwe mshindi katika kila ufalme. Lakini ukitembea katika uovu, hata njia hautaiona ya ushindi siku moja katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
You are believe in me, your operation will
Tena utaelewa majira, ni majira yapi ya vita ya maombi.
False preachers will not let you
Bwana atakufahamisha ni wakati upi
They teach you all about the denomination.
Mwafaka wa kupigana kwa ajili ya adui wako kama Joshua verse 3 8:3 atakwambia ni wakati upi, utatumia mbinu gani, utatumia silaha ya aina gani, utatumia teknoloji ya aina gani. Ni neno sawa, ni sifa sawa, ni maombi sawa.
Nilikufahamu, nitakuabudu wala
And that's why Solomon aliomba hekima na maarifa ya kuongoza za kuongoza watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.